الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Tuko katika kuendelea na kifungu cha nne katika masala ya kuweka wazi baadhi ya misamiati, na hichi kilikuwa ndio kifungu cha mwisho, na niliwaambia kabla ndio kifungu kitatusimamisha kwa muda kidogo, kwa sababu ufunguzi wa mambo mengi yaliyoko hapa ndani yatatusaidia kufahamu yale tutakaokuja kuyaeleza baada ya hapa. Tupo katika kuzungumza neno mujtama. Kwa ufupi, nilizungumza jana neno mujtama katika lugha. Neno hili lilitumika lini, liko kwenye Qur'ani ama hakuna? Na nikazungumza maneno yaliyotumika na Qur'ani ni yapi: jamu, qaumu, qarya, sha'bu, kabila, umma, sio? Haya tuliyozungumza jana. Tukafika kwenye nukta kwamba kuna usemi husema hata al-Allama al-marhum al-Sheikh al-Muzaffar Muhammad Ridha al-Muzaffar katika kitabu chake cha Ilmu al-Mantiq ana neno, ni mfano wa Kiarabu ameutumia maarufu, wanena al-arshu thumma an-naqshu, al-arshu thumma an-naqshu, kwanza tengeza kiti kisha utie nakshi. Kwa maana huwezi kuchonga nakshi kama hakuna kiti. Na hunu ni mfano kwamba kuna zitu haziwezi kupatikana kabla hakujapatikana zingine. Huwezi kupata nakshi. Kwa hivyo sisi tukitaka kuzungumza kanuni za kijamii, kwanza tunataka tujadiliane hiki kitu kinachoitwa jamii kipo. Uko vizuri sana. Ndio nikawaambia kuna mijadala mirefu jana, nimenukuu machache, na wale wanaopenda kuyayua mambo haya wanao uwezo wa kusoma, ningewanasihi warudie kitabu cha Shahid Mutahhari anachokiita Almujtamau wa Tarikh, jamii na historia, na bila shaka kitakuwa kiko pengine kimetranslatiwa kwa Kiingereza, akizizungumza nadharia tano zinaojibu suali jamii iko ama haiko. Kuna nadharia ngapi? Karibu tano, ambazo tukizieta hapa ziko juu ya level na zitatutoa kwenye zipimo. Nimewapa tu ile picture iliyoko, ile mijadala namna inavyokwenda. Sasa kwa ufupi, tunaweza kusema Uislamu na Qur'ani wakubali kwamba mujtama uko, ingawa nahwu wujudi almujtama, sampuli ya kuwepo mujtama kuna tofautiana na maana ya kuwepo tunaoifahamu sisi.
Ndio jana nikawapa mifano, nikawaambia zitu ziliopo ziko aina nyingi zinaopewa sifa ya ujudi. Kuna zitu ujudi wake ni istiklali, uko wajitegemea, hautegemei kitu kingine. Kuna na zitu ujudi wake ni ujudun, wanasema dhilli, rabti, ni kuwepo kama kwa kivuli, kwa fuata kitu kingine. Na hivi ndivyo murakabati zote murakabati. Murakabati nini? Ni kila kitu kinachoundwa kupitia zitu zingine kadhaa. Kila kitu kinachoundwa kupitia zitu zingine kadhaa huitwa murakkab. Wujudul murakkabi tabi'un liwujudi ajzaihi. Kuwepo kitu kinachoitwa murakkab kinafuatwa kuwepo zifungu zake. Nitawapa mfano kufafanua zaidi. Sisi tuna sukari. Sukari ni kitu mustaqil, kina sifa zake, nyeupe au tegemea rangi nyingine kulingana na rangi za sukari. Sukari ina test yake, ukiona sukari ina umbile lake, weka kando, hii ni sukari. Sisi tuna mai. Mai ni kitu kina testi yake, kina maumbile yake, kina sifa zake. Yakitiwa kwenye moto yatazima, hayana rangi katika sifa za mai. Maanake katika sifa za mai wanapoeleza ni la launa lahu wala ta'ma lahu, hayana rangi, hayana test, na hiyo ndio sifa yake. Weka kando mai, nimewapa nini? Sukari na nini na mai. Tukua kitu kinachoitwa ukwayu, ni kitu kiko kina sifa zake, kina maumbile yake, kina testi yake, kina harufu yake, kiweke kando. Tukua iliki, ni kitu kipo. Kuwepo kwa iliki na sifa zake hakujalishi upo ukwayu ama hakuna. Hii ndio maana ujudu istiqlali. Ujudu istiqlali kwamba mimi nipo, sikutegemei wewe, ukiwepo nipo, ukitokuwepo nipo. Kwa hivyo ukiangalia mai kuwepo kwake na sifa zake, haijalishi iko sukari ama hakuna sukari, hivyo hivyo haijalishi uko ukwayu ama hakuna, na kila kimoja kina sifa nini zake. Napenda murakizi na mimi sana, nitakuja kuzitekeleza kwenye mujtama hii mifano, kisha isiwasumbue. Ukwayu peke yake una umbile lake, una sifa zake. Kisha tia sasa kwenye jagi, ukoroge, utoe kitu ukiite mai ya ukwayu, juice. Sasa umetiliwa kwenye nini? Glass. Juice ile iliyoko kwenye jagi ama kwenye glasi unaoita mai ya ukwayu ni mtangamaniko wa mai, sukari, ukwayu na pengine wengine hutia na kiungo cha iliki, sio? Je, hii juice sasa hivi ambayo ishafanywa ishakuwa maji ya ukwayu, iweke mbele yako, waweza kuiita mai? Kwa sababu katika sifa za mai la launa lahu wala taama lahu, sio? Mai hayana rangi, hayana taste. Sasa hivi hii ni waweza kunena haina rangi, haina taste? Katika sifa za mai hayana harufu yoyote. Hii waweza kunena haina harufu? Haina. Ni mai tena yale? Si mai. Waweza juizi ile kwenye glasi kuiamkua sukari? Ha? Huwezi tena. Inao sifa zilizokuwekwa kwa sukari? Hakuna. Je, waweza juizi ile iliyoko kwenye glasi kuiamkua ukwayu? Huwezi. Kwa hivyo, je, tunao kitu kipya kimepatikana mbali na zile tulizokuwa nazo? Tunao. Je, kitu hichi kipya kilichopatikana chaweza kupatikana bila ya zile tulizokuwa nazo? Hatuwezi. Twaweza kuwa na juisi ya ukwayu bila ya sukari?
Lakini twaweza kuwa na sukari bila ya iliki, amoro? Twaweza kuwa na ukwayu bila ya nini? Bila ya mai. Lakini twaweza kuwa na juice ya ukwayu bila ya mai? Hatuwezi. Nafikiri umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo kuna maujudat kupatikana kwake hazitegemei zingine ziko ama haziko. Kuna na baadhi ya maujudat haziwezi kuwepo mpaka ziwepo. Na hili ni moja, ni kila kitu kinachoundwa kwa ziungo zingine. Hata tukua mfano wangu jamaa, wananiambia napenda chapati sana. Tukua chapati, kuna ngano pale ndani, kuna nini, kuna samli pale ndani, kuna ziungo kadha wa kadha. Sasa hunu ndio mujtama, hunu ndio nini? Mujtama. Na wujudul mujtama ni wujudun tarkibi, ni kitu kilopangamanishwa kinachoanza na watu. Ndio ukamwona Mwenyezi Mungu amekuja kuunda jamii, ameanzaje? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min, kutoka mwanamume mmoja akenda akamuoa mwanamke mmoja. Tangu alikuwa huku ni mmoja ni mmoja, wakawa wangapi? Wawili. Wakazaa vijana, wakawa wangapi? Watano. Wakayukuu, wakawa kabila, wakawa nini? Taifa. Kwa hiyo inna ja'alnakum au inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kisha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Ndio pale ukakuta wataalamu wa kijamii wakwambia tofali la kwanza linaojenga jamii, inaotengeza juizi ya sukari ya ukwayu nini? Tofali la kwanza lake mwanzo uwe na nini? Na mai, kisha utie na nini? Na ukwayu, kisha uongeze na nini? Na sukari. Na katika hizi ziungo jamani, sitaki kwenda mbali sana, kuna ziungo dharuri, kuna na ziungo ni kamali. Sukari si kiungo dharuri. Chai yaweza kuwa ni chai hata kama haiyatiwa sukari, lakini chai haiwi ni chai kama haiyatiwa majani. Tuko vizuri sana. Hizi ziungo pia, kuna ziungo ni dharuri, kuna na ziungo ni nini? Ni kamali. Yaani kuna za kukamilisha, kuna na ambazo zikikosekana hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu ndio wataalamu wa kijamii watuambia familia, nisikilizani vizuri sana hapa. Familia ndiyo tofali la kimsingi la kujenga jamii. Inamaanisha nini? Takuja kwenye theory ya Qur'ani, jamii hujengwa vipi? Mfumo wowote unaokuja kutaka kujenga jamii hauanzi kupita kwenye familia, hauwafikiwi, hauwezi kufaulu, kwa sababu maadamu hujajenga pila za kimsingi za ile nini, za ile jamii, hauwezi kuwafikia. Na ndio utakuta nadharia ya Kiislamu kitu cha kwanza cha angalia nini? Tarbia, education kwa maana yake pana, si education kwa maana ya skuli. Kuanzia kuoana watu, kuzaana, wanavolelewa vijana, sababu family ni kama factory inaotengeneza adhai wanaokuja kuunda jamii. Kwa hivyo hawa watu watembeao kwenye jamii wote hawa watoka kwenye kiwanda kinachoitwa nini? Familia. Kwa hivyo ikiwa product inayotoka pale ni product nzuri, ina ukweli, ina uchapakazi, ina uaminifu, ina tarajia jamii itakayokuundwa kupitia hapo itakuwa nini? Lakini ikiwa product kule ni mbaya, huwezi kuja kuziba kwa yu. Siasa katika nadharia ya Kiislamu iko katika kiungo cha tatu cha jamii, iko katika paa na sakafu, ndio siasa. Lakini kiungo cha kwanza, ule msingi na kiuno na kuta, hakuna masala ya siasa.
Siasa, uchumi, sijui hizi zote ni zitu za kuja kujaza. Hakuna siasa itatengeneza watu, siasa itawadirika watu wametengenezwa waitengeneze siasa. Sijui tuko vizuri sana jamani. Watu wakiwa wazuri, siasa itakuwa nzuri. Kwa hivyo siasa yafuata uzuri wa watu. Ikiwa siasa yafuata uzuri wa watu, vipi siasa tutaiomba itupe uzuri? Na yo yangoja uzuri kwetu. Na hapa ndipo mtakuja kuifahamu hadithi ya Mtume, haithuma takunu yuwalla alaikum, vile mulivyo nyinyi ndivyo mtakavyotawaliwa. Yaani Mtume atakakuambia utawala ujao ni matokeo ya mulivyo nyinyi. Muulize Mtume, tulivyo sisi, siasa huja kutufuata sisi, sisi twafuata nani? Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Nyinyi mwatengenezwa na familia, nyinyi mwatengenezwa na taasisi za kimalezi, taasisi za education ndio zawatengeneza nyinyi. Nyinyi mkitengea, siasa itatengea. Sijui tuko jamanini, wanielewa vizuri sana nadharia za kijamii za Kiuislamu. So yoyote atakayekuja kutaka kufanya mabadiliko katika jamii ya Kiislamu, ikiwa hatoanza kwenye malezi, kwenye kulelea, tangu taasisi za familia, taasisi za kila kitu zinaoshughulika na, nikizungumza neno malezi ni neno pana sana jamani, na TV ni chombo cha kuwalelea watu, redio ya walelea watu, gazeti la walelea watu, hizi zote lazima zirekebishwe. Ameanza mahala makosa. Ndipo pale utaona mimi hupenda kuwanukulia hizi zitu ili tuwe wazi, sitaki kumchapa mtu, lakini ndipo pale utaona mtu amekuja na moto ataka mabadiliko, akija ataichambua hii hali ililo. Ndio utakuta wengine wataiambua hali ya mabeni, hali mbaya, hali ya ngoma, hali ya watu wa kutoa 200 200. Ataichapa, ataingia kwa wevu, atafaulu kwamba yeye amekuja kuleta mabadiliko. Lakini baada ya muda utawaona wale wapigao mabeni washishie mlango kwake. Tupo vizuri sana, kwa sababu atakuja kugongana na reality kwamba this community haijabadilishwa kufikiria bila ya mabeni. Kwa hivyo ima niwape mabeni ama nikikose kiti. Atakuja kuwekwa kwenye alternative mbili. Ndio ile utasikia yo mara jamaa hujibizana kwenye Facebook, wewe si ulikuwa ukipinga mambo ya ngoma, mbona uko katikati ya ngoma? Ni reality imemweka pale. Na yoyote poleni, na yoyote atakayekuingia kwenye hii situation ya siasa kabla hajabadilisha mentality za watu, atamalizikia kwenye ngoma. This is the reality. Au atabaki munazil, au atabaki munazil, yani atabaki huko tu, henda kama chuoni kule kwenye bunge kwa kadiri ya kupokea mshahara wake, na akimaliza miaka 5 hana hisabu tena nyingine ya kuvotiwa ama kutovotiwa, aweza kubaki. Lakini aamue kama wale jamaa kutoka akaenda siku ile kama ni MCA akaingia pale akasikiza, akashikandia kenda zake, akangoja akamaliza miaka 5 yake, mshahara wake, akashikandia kenda zake. Lakini akitaka kuingia kwenye movement za kisiasa zitamvuta, kwa sababu reality iko more power kushinda imagination yako. Ndio hapa sisi tunapofeli, ndipo pale utakuja theory nyingi zilizokuja katika jamii yetu hazikujengwa juu ya reality, zilikwama. Juzi katika hafla ya madrasa nilinena maneno haya, nataka kuyarudia kwa sababu yalirudiwa na ikawa alochapwa mmoja sisi au mmoja sisi akakusudia sisi Swafaa, sisi Muasasat Ahlul Bait, Tumeanzisha mfumo wa integration. Kaja shekhe mmoja akatuambia kwamba haya mambo ni na sherehe, lazima turudi kule kule kwa kina Mwenye Manswabu na kwa kina Habib Swaleh, madrasa zile zile. Mimi nikamwambia niko mimi na wewe 100%, lakini mbona watoto wako wako skuli bora bora? Kama ungeona watoto wako husomeshwa kama alivyosomeshwa Habib Swaleh, tuko tayari tuwaambie watu wengine na wao wawe kama nani? Kwa sababu kiongozi bora ni yule anapotoa mfumo anaoamini huanza kuimplement yeye. Hakeni itawaambia watu tu, kisha wewe wako uko Mombasa hai, wewe wako uko nini, kisha wazengea hao wengine wawekeza huku kuwatumia. Yafaa yafaa kwa wote, haifai haifai kwa wote. Ndio mimi unena watu wote hufanya muta, lakini usingiziwa sisi mashia tu, kwa sababu sisi tumeitangaza rasmi ufaa kwa watu wote. Wengine hunena hizi nzipengee mpaka tuyuwao sisi, lakini usibabaishwe kwamba ati ukasikia utukano ushia kwamba uhalalisha muta. Mashehe wengi hufanya muta. Tupo vizuri sana hufanya tamuoa yeye mke usiku, asubuhi umemwata, hiyo nini? Tofauti. Lakini ukwambia, lakini usimwambie ndio itakuwa haifai. Baina, hebu niambieni, nimwambie mwanamke mimi hukuoa asubuhi, kesho asubuhi nitakuata. Na baina kumwambia mimi hukuoa mwenyewe ajenge fikra wewe ndio wa maisha asubuhi umwate, ipi ni bora kilojiki? Tupo vizuri sana. Wao wakwambia waweza ukamuoa asubuhi saa 4 ukamwata, lakini wakati ukimuoa asubuhi usimwambie kwamba mimi saa 4 takuata. Muta yakwambia mwambie kwamba bwana hili ni mpaka saa 4 takuata. Ndio different iliyoko. Tupo vizuri sana. Lakini sasa swala iko hapa, je, twenye kufanya sisi tu ama tuwaambie watu wote pia na nyinyi mwaweza kufanya? Hapa ndipo kunapotofautiana. Reality iko hivyo. Au ngao muta, apingao muta, apingao kuwa wake wawili, alinao ni mke mmoja tu. Watu wote waozee zaidi ya mke mmoja. Tatizo huyu uzini, huyu uozee, huyu muta. Lakini kimaumbile, reality, wanaume wenye mwanamke zaidi ya mmoja fatiti sana duniani. In reality. Na statistics ziko zimetolewa mpaka kwenye nini? Magazeti. Juzi si kitambo ilitoka kwenye magazeti kwamba 70% Kenya wana mwanamke zaidi ya mmoja. Hii ndio reality, na hapa ndipo mwataka muufahamu Uislamu. Uislamu hauangalii upeo wa akili yako unavyoona wewe. Uislamu waangalia reality ilivyo, yataka tudili nayo vipi. Hatuwezi kumwambia mwanamume bila ya mwanamke kuketi na mwanamke mmoja. Sio kwa lakini ustadhi, mimi nimepesa wewe, lakini katika 100% wewe mmoja. Tuko vizuri sana, katika 100% ni wewe mmoja. Naam, walotangazwa wenye chapa kwenye uso kina mzee mwenye kina nani machache, lakini wafanyao nyuma ya totoro ni kwa maelfu. Kwa hiyo hapa kwetu kuna tabia moja yao, kuna maina matatu tu hapa amu ukitaya miziba ardhi ukumbukwa hao, lakini tukiziweka document ni sute mbizi. Tupo vizuri sana. Ikiwa maana ya wizi ni mtu yoyote kuwa na ardhi eka 50, eka 100 mahala, eka 200, ikiwa mafuhumu ya kujepa ardhi ni hii. Lakini utakuta sisi tumeframe watu fulani, hawa ndio wamefanya nini, wajepao ardhi, hawa ndio wapendao kuoa. Imejengwa hizi fikra kwamba fulani kina fulani kwa kuoa, lakini lao malaika wale Raqibu na Atidi watakuya mkunguni wazisome listi.
Utakuja kuona pengine wale waambiwao huoa sana wako safu ya tatu. Tatizo moja tu ni wewe umeamua kutolea paruanja kwamba mimi hufanya, ukitaka ni hivyo, hutaki ni hivyo, pasuka lia kama wale wanena, mimi nimeamua utukua ardhi paruanja, pasuka, taka shauri zako. Lakini hivi kipindi hiki tu sasa ya kutoka kuandika county government, lau zitatolewa document za mahati na nini ziwekwe kwenye meza, watu watatoka mbio. Lakini sasa sisi kwenye madarasa haya si majukwaa ya kisiasa, si kazi zetu kueta hizi, pengine tutazisikia wakati wa kampeni. Lakini jamaa hunoleana zisu, sio? Tutazisikia wakati wa kampeni, kila mmoja akitaja za mwenzake, wenye eka 1000, wenye eka 2000, wenye wamezotoa kadhaa, wamezotoa kwa maina ya wajomba zao, wametoa kwa maina ya mashangazi zao, wamezotoa kwa maina ya zitukutuku zao, wamezotoa kwa maina ya kampuni kama kwa sasa siku hizi mmeziona zile listi nyingi, kila sampuli ziko. Lakini ni yale tunao sisi, tutamwona mtu tukuzie tasbih au walima Mungu hamjapata ikamoja reality na jaha. Sasa turudi kwenye jamii. Jamii yaundwa na watu. Kuna mambo, tuko kwenye darasa, tuko msikitini, hatuko kwenye semina. Ningefurahi sana kama tuko mahala kama semina tukayafanya practical. Manake huu mfano nitakaokuwa hapa sasa, jana kulikuwa na baadhi ya marafiki zangu niliwafanyisha kwa practical. Nikawaambia walikuwa watu wanne, mwambie nyinyi simamani. Nyinyi mko watu wangapi? Wanne. Ala, jaribuni kufungua khayali yenu niweze kuifanyia practical ndani ya akili zenu kama kuna kalamu. Kaambia nyinyi watu wanne tangamanani, wakatangamana. Kawaambia nyinyi jamii. Kisha kawaambia katika kutangamana kwenu mwaweza kuketi aina tofauti tofauti. Mwaweza mkaketi safu moja yote, moja, mbili, tatu, nne. Wako pamoja ama hawako pamoja? Ni jamii ama si jamii? Jamii. Kaambia abadilika sasa. Ketini mmoja mmoja mmoja, kama kuteza bao la kera. Mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa. Wametangamana ama hawatangamana? Jamii ama si jamii? Lakini uangalie mchoro walochora. Mchoro wa kwanza ulikuwa ni nini? Mchoro wa pili ni nini? Ni ile rectangle sio? Haya. Waweza kuteza wakakuundia karibu shakli 6 7 watu wale. Waweza wakaketi mmoja uko mbele, watatu wako nyuma. Waweza wakaketi watatu wako mbele, mmoja uko nyuma. Tupo vizuri sana? Hivyo ndivyo zinavyotofautiana jamii. Unapoiona jamii hii imeendelea, jamii hii haikuendelea, rudia katika mpango wa ule jamii, draft limepangwa vipi? Ndio ule Napoleon, ule komanda mkubwa wa Kifaransa, sio huyo? Ana usemi asema, ni pajeshi la mbwa mwitu linaongozwa na simba, nitakuhakikishia ushindi. Ni pajeshi la simba linaongozwa na mbwa mwitu mmoja, nitakuhakikishia uweze kufaulu. Sio, umeelewa vizuri sana. Mbwa mwitu ama fisi. Ni pajeshi la watu 1000, wote nani? Ni mafisi, lakini kiongozi wao nani? Watashinda. Kisha akamwambia ni pajeshi la simba 1000, lakini kiongozi wao nani? Ni mbwa mwitu, watashindwa. Na ni 1000 kwa moja na 1000 kwa moja, imetegemea tu katika jamii hii huketi mbele nani na katika jamii hii huketi mbele nani. Basi tupo mwalimu, twaelewana lugha? Hisabu mmoja ana digrii, ana digrii, ana master kwa mabegi, ana master kwa mabegi. Si education. Vipi mlivyoisete? Mshakuja na digrii zenu, mumeiseti vipi? Jamaa yenu itaendeshwa na imamu mmoja ama itakuwa kama hizi tarehe kwa 10 leo hapo?
60, kutoka kijana cha miaka 3 mpaka mtu wa miaka 60, nyote ni graduate. Mutashindwa na watu ambao ni standard 8. Wakiwa wao wamejipanga, wana swala ya jamaa, wana kiongozi huongoza. Hii yenu ya graduate kila mmoja huwekelea kibula chake. Mutashindwa, hamwezi kutoboa. Na ndio nataka musahihishe fikra nyingi sana ambazo mimi huambia marafiki zangu. Leo angalieni jamii zinazokuja tunazoziita wageni waliokuwa huku kwetu. Si unena hutushinda, hutushinda kwa nini? Hawatushindi kwa moja. Kielimu hawatushindi, kiuchumi hawatushindi, kihisabu hawatushindi, kiustaarabu hawatushindi. Chochote neno utakacho, usizungumze maneno ya barazani, ndo na fact. Huyo ameweza kuwa mbunge form 4. Au kama kuna mtu anaweza kuniambia zaidi ya form 4 aje aniambie. Huyo ameweza kupokonya kiti cha ubunge. Si msoma mpaka form 4 hapo Lamu Boys. Amesoma Lenana? Ah? Soma Lenana? Amesoma wapi? Hapo hapo kuvulwa kwa bangi. Si jamaa unaenda skuli ya kutwa ya bangi ndani kila sampuli hapo mbunge utuongoza ametushinda akili. Ana form 4, wewe una digrii zako 10, amekusanya wewe na digrii zako. Nendani mkaketi mkawaangalie wale masterminder wazipekao wakenda kwa gavana huyu tupe deputy wako kote na washindangu wao wako, waangalie wanaopanga haya mambo mbatu hivi hivi age kama mimi na wewe watu shinda wapi? Haya stadi sisi hatusomi. Nani anakuambia sisi hatusomi? Sikatai. Stadi sisi hatuna uchumi. Nani anakuambia sisi hatuna uchumi? Nani? Au stadi tushinda namba. Nenda kwenye kura registrar. Nenda kwenye nini za population uangalie. Wengi nani? Bado sisi. Baadaye sio. Wapi twashindwa? Kujipanga. Vipi itapangwa jamii? Kila mtu mwerevu, kila mtu ayua zaidi, kila mtu yeye ndio bora. Angalia tu hao jamaa kule ustadhi, wayua wamefika 11, nyinyi ndio viongozi, mnataka muwaweke tini bana, waambie wataka wamwatie moya tu. Hawa MCA sikia wasikia 11. Bankuwe uangalie watakusomesha wewe. Kila mmoja yua zaidi. Na kila mmoja yeye ndio yao nasibu ya Nabii Allah Musa. Kesho mai mfereji utatoka maziwa. Ujuaji mwingi ni mbaya kuliko uzuka. Ujuaji mwingi ni mbaya nawaambia kuliko nini? Kuliko uzuka. Saa nyingine mazuka wakapata mwerevu moya akahuwapeka watatoboa kuliko werevu. Kuliko werevu. Na hatujui hapa mpango, hapa sipangu, hapa nafaa, hapa sifai. Kila mmoja yeye ni muyuzi zaidi katika kila sekta. Mimi mwaka jana kumbuka, sikuwahi kumaliza darasa. Siku tatu za mwisho Mwenyezi Mungu alinipa baraka. Basi amini usiamini, niliandika dawa 47 mpaka mwisho kwa watu kila yao daktari unipa dawa. Naeleza tu mifano midogo tu katika jamii zetu. Ya wewe kwa huwezi nyumbani utasikia mtu kila yao ameweza kuwa yeye daktari hukuhesabia dawa za kula. Kila yao yeye daktari hakutomata class 1. Hamu yaoni nyinyi mambo. Hayuwa ukapata panadoli sio ukatangamana na nini. Shekhe, taratibu mtaua watu, nawaambia siku moja. Ndio ule bwana mmoja alikwenda kuoa maskini barobaro, wana zile itikadi kwamba siku ile Kama waenda kupiga na jihadi mpaka Dhulfiqari iwe kisawa sawa. Jamaa wakataka wakamadvise, Sheikh, hizi hizi kuza ujua tu na pata mafuta Hollywood yale halisi yani. Elewa? Lakini si feki feki, pata Hollywood halisi. Piga tone moja tu wewe kwenye glasi ya mai, koroga kunywa, kisha kazi kwangu, usiniambie kitu wewe. Yule bwana maskini akaenda, anamwambia kisa cha kweli kimetokea hapa hapo. Na alionihadithia maneno hayo mwenyewe uliwaambia hapo. Ule akiingia akiangalia tone moja halitoshi. Piga matone akaingia matatu manne Hollywood. Akoroga glasi kama kaingia ndani. Ketiwa kipita nusu saa gongo mlango, jamaa ngoja majibu. Bado kinya. Mpaka alikwenda kutolewa birikani kwa hiyo angalia. Aliona kuitia makopo ya mai pia kuchelewa. Ule moto unaomtoka kwenye mwili utafikiri mashikio yataka kupasuka. Mwisho aliona kutunda mai kwenye kopo birika na kutia pia ni kuchelewa, akaingia ndani ya birika akaketi kinyama. Halizi tena namna Hollywood inapotokosa ndani ya nini? Ndani ya mwili. Sasa kenda kaadhirika zaidi, kawa kungojwa mpaka siku ya ngapi? Ujuaji mwingi tu, hata kijihadi yani ni normal tu shekhe, kila kitu ni nini? Ni normal. Turudi kwenye mada. Hivi ndivyo inavyoundwa jamii. Sasa suala la hapa, nataka kuja na kanuni za kijamii na mahala nataka kuingia. Ndege yatafuta peni ya kulani sasa. Nataka hapa, ipi tutaweza kuiamkua jamii ya Kiislamu na lini tutaweza kuiamkua jamii si ya Kiislamu? Kwanza, poleni. Ni jamii ya watu waliovaa kanzu na kofia, ni jamii ya watu wanaoakuliwa Mamadi na Ali na Umari na Bakari, ni jamii ya watu ambao ndani kuna misikiti, kuna madrasa. Ni jamii aina gani? Ndio Mwenyezi Mungu atuambia ni sibghatallahi allati, sio sibghata Allah, si sibghatallahi allati, sibghata Allah. Sibgha ni ule muundo wa yu watu wale wale kama draft, ukimpeka huyo hapo ukarudisha huyo hapo ukaeka hapo, Mwenyezi Mungu ataita hii sibgha yako. Ukiibadilisha hii ukaipeka hapa, ukaipeka hapa, itakuwa ni sibghatu shaitan. Ukiipeka hii hapa, ukiipeka pale, itakuwa ni sibghatu taghut. Kuna mujtamaati nyingi, kuna mujtamaatu taghut, kuna mujtamaatu shaitan, kuna na mujtamai za Mwenyezi Mungu ambazo zitakwenda sambamba na sibghata Allah. Lakini tuweze kuijua sibghat Allah, twafaa tujiulize ni ziungo gani zinaunda jamii. Turudi kwenye juizi yetu ya ukwayu. Iliyotengeza juizi ya ukwayu ni nini? Mai, sukari, ukwayu na nini? Na wale wapenda uiliki, si dharuri iliki, sio cha kuongezea. Sasa hii jamii huundwa na nini? Jamii kwa mtazamo wa Qur'an, twende pamoja kwenye Suratul Baqara. Yatuambiaje Suratul Baqara kuhusu muundo wa jamii? Pole pole. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Baqara 29-30. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ard jami'an. Mwenyezi Mungu asema yeye Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye kwamba amewaumbia nyinyi, sio ameumba, amewaumbia nyinyi. Khalaqa lakum, amewaumbia nyinyi. Zipi? Ma fil ardhi, ziliyoko ulimwenguni, jamian, zote zenu nyinyi. Nyinyi nani? Atakuja kuelezwa mbele. Thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawati.
Kisha akatawalia mbingu na akaziumba mbingu zikawa ngapi? Mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ajua kila kitu. Wa idh qala rabbuka. Watu wengi aya huianda hapa, lakini aya takaiande huko nyuma. Baada ya Mungu kusema nimewaumbia nyinyi iliyoko kwenye ardhi, nimeumba na mbingu zote, mlengwa ni nani? Binadamu. Zote. Lao si wewe Mungu angefanya kazi hizi zote za kuumba kote. Kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa ajili yako. Kwa nini kwa ajili yako? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. So wewe ndio umezotaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa khalifa. Sasa wataalamu wote wa kijamii hunena hivi, kila jamii ya Kiislamu isio ya Kiislamu yaundwa na ziungo zingapi? Zitatu: mwanadamu, nature, relation. Narudia, mwanadamu, al-insan, ambao Qur'ani imenena khalifa, nature, ma fil ardhi, wazi mai yote maumbile, maumbile yote ndio yanaounda jamii, maumbile na nani na binadamu bado. Kisha kuna na kiungo cha tatu, ziungo za ziwili ni material. Kiungo cha tatu si cha nini? Cha material, alaqat, relation between mwanadamu katika ile jamii na mwanadamu mwingine, na between mwanadamu na nature. Kuna uhusiano gani hapo unaotuunganisha? Na hii relation ni kama ile guluu kwa mafundi wa ziwanda, ukapukua kibao hiki na kibao hiki kibao hiki, ukaja ukafanya nini? Unaposimama kwenye jukwaa au katika mimbar kama hii hapa kwetu hapa, ukanena sisi sisi, kikuuliza umekusudia nini neno sisi? Ha? Waweza kunifasiria? Bado napo sisi tuko nyuma, sisi tumelala, sisi huonewa, sisi kadhaa. Ili neno sisi halalifasiri jamani. Ha? Nani? Waislamu. Alaka dinia, relation hapa imeangaliwa nini? Ndio inaotoa hiyo sisi. Ukinena Waswahili, alaka shabawiya qabalia, wajaalnakum shuuban wa qabail. Uko vizuri sana. Kwa hivyo hii relation inaunganisha between mwanadamu na nature, hii ni sasa ndio inakuja kukupa neno nani? Sisi, ambao ndani huingia itikadi, ndani huingia culture, ndani huingia lugha, ndani huingia... Sasa nenda mpaka mwisho. Hivyo pale ukanena sisi Waswahili, sisi Wabajuni, sisi kadhaa, sisi Waislamu. Ile sisi utaiona yafumba zitu fulani. Hizo zitu ndio zimekufanya unizingatie mimi na wewe twastahiki kuwa pamoja, kuamkuliwa nani? Sisi. Kwa nini sisi hii isiwe wewe na nani na mwingine? Sababu sisi mwenyewe ni rais wa Misri sasa yao, sio sisi ule ha? Waweza kuwa na watu au ukanena hawa mimi na wao si sisi, na waweza kuwa na watu ukanena hawa mimi na wao ni nani? Ni sisi. Ni ile alaka, na alaka itategemea ni mambo haya. Ndipo sasa sikizani wa taarifu ya mujtama yasemaje? Wanena wanazuoni, almujtama, jamii, majmua basharia, ni kundi la binadamu. Sikilizani, ni kundi la binadamu taishu, linaloishi fi mantiqatin masahia muayyana, katika eneo la jiografia maalum, katika eneo la jiografia maalum. Kwa hivyo kuweko watu peke yake hakujawa kutatengeneza jamii, sharuti watu na nature.
Tuko vizuri sana watu na nini? Inni ja'ilun fil ardi, fil ardi. Ikiwa huna ardhi huna nini? Huna jamii. Haya mambo tusiangalieni katiba unena nini hapa, utanisamehe. Lazima kuwe na Swahili land ndio kuwe kwa jamii ya Kiswahili. Lazima kuwe na Bajuni land ndio kuwe na jamii ya nani? Ya Kibajuni. Ikiwa hakuna Bajuni land, hakuna jamii ya Kibajuni. Hakuna fil ardh. Ni khalifa anaoolea kwenye nini? Kwenye kanyo. Mwenyezi Mungu anena inni ja'ala lakum, si mwanzo nimekuambia aya, Mungu asema mmewaumbia nyinyi ardhi na zilizomo ndani ni zenu. Kwa hivyo lazima kupigwe mafungu, hizi za kina nani? Majmua basharia taishu fi mantiqatin masahiyatin muayyana, ni jamii, kundi la watu linaoishi katika jiografia maalumu, ardhi maalumu, bil khasaisi thaqafia, wenye culture moja, wanaoshirikiana katika culture, wal hadharia, na ustaarabu, wa dinia, na dini. Hizi ndizo zitu zinaunganisha watu zikawafanya nani? Nini? Kwa hivyo ndugu zangu, mkiuza ardhi yenu yote wenye walouza, wale wenye kutaka kuuza 10,000 na wenye kutaka kuuza moja, walouza Kililana, walouza kila mahali, mwauza mustakbali wa jamii yenu. Hamuna jamii bila ya ardhi, hamuna. Hamuna haki baada ya hapo kunena sisi, hamuna, hakuna tena neno sisi, kwa sababu kuna element ni kama juice ya ukwayu. Ukwayu umezanywa, hakuna tena. Kuna tena cha juice ya ukwayu? Hakuna, hakuna. Hii fikra ya kwamba lakini ustadhi, tukitozitukua sisi zitatukuliwa. Kwa nini zitukuliwe? Swala ni hili, tulianza kukosa wapi zikatukuliwa? Kwa nini ziko empty? Kwa nini tusijaze sisi wenyewe? Hizi zote ni hoja za kupakana mafuta, lakini at the end sisi twapeana ardhi yetu kwa kutaka na kwa kutotaka, na at the end sisi hatuna kitu tunachostahiki kesho kusema twahitaji kuwa tuna jamii yenye uongozi inaowakilishwa katika Kenya, kwa sababu hamuko, hamuhitaji uongozi wa kuwakilisha. Tuko vizuri sana. Culture yenu ni kiungo muhimu kuwa hii jamii iko. Ikifika wakati hakuna culture tena yenu, hakuna jamii, hakuna jamii. Uko ni mwanadamu, yako ni mai, lakini mai ukitoyatia sukari wala ukitoyatia ukwayu wala ukitoyatia ndimu, yana testi, yana rangi. Ndio na nyinyi mtakuwa ni watu hamuna testi, hamuna rangi. Uhindini muko, uzunguni muko, Uarabuni muko, lakini kwenye Uswahili uzengeo hakuonekana. Jamii haiwezi kuwepo bila vitu kama hizi. Nitasimama hapa kesho nikitarajia nitaendelea. Kuna maswali mafupi. Watu wanauliza maswali wasione si wajibu, huwa kuna mlolongo, pengine lako litahitaji siku tatu mpaka lifike kufanya nini, kujibiwa. Kama niuliza juzi, kuna shekhe asema kwamba ile jamani, na mimi uswali Juma hapa Swafaa, na kuna shekhe alinena kwamba tusiswali Juma Swafaa kwa sababu imamu hana udhu. Wallahi, imani yako, imani yako, narudi pale pale, hizi si Manchester wala si nini siasa. Hakuna mtu atakwambia tonifuate. Mimi sistahiki kulijibu hili swali, umeelewa? Mara huyo unauliza ustadhi, kweli mimi kuswali nyuma yako ufaa, wewe mwadilifu ama si mwadilifu? Siwezi mimi kukujibu swali hilo kwa sababu itakuwa ni mwamba Ngoma. Ikiwa wewe imani yako waona ni sawa kuswali nyuma yangu utaswali. Ikiwa imani yako waona si sawa, si. Lakini imani yako si shekhe fulani leo amekupandisha moto kwa sababu yeye ana hasira, kwa sababu yeye kesho kutwa atakuwa kuswali nyuma yako. Juzi alikuwa na hasira tu, ametoma mahala akaona pengine mahala dhaifu pa kupiga mbapi ni Shia, na walompiga wengine. Na sisi hatutatukua kitwa kumuua paka alo afe kwa wale walompiga. Sawa mpaka hapa? Tunamuuliza tu, ni kweli, si kwamba sitawadhi kutawadha. Mi pia imani yangu yeye anayenayo udhu wake hauswihi. So mimi naamini kupupusa, si kufanya nini? Si kuosha. Si masala hakuna hatutawadhi, tukhtalifiana. Sisi hupupusa wa kuosha. Imani yako itakwambia kama uenda kwa Maka ukaswali nyuma ya Sudesi hapigi bismillah, na wewe ni Imamu Shafi upige bismillah, na kwa Imamu Shafi kutopiga bismillah swala yako imebatilika. Je, zile swala mswalizo Maka zote mzilipa? Nendani mkamuulizeni mashehe. Tuko vizuri sana. Nendani mkawaulize mashehe wote hawa wa Shafi. Shafi kwake ni lazima kupiga bismillah. Wawaambie swala za Maka na Madina zikia hulipwa ama hazilipwi, ama kama muta uzifanya wao kwa siri. Hayo wataelewa. Twende kwenye nukta nyingine. Suala moja lingine la mwisho nimeuliza, mume amemtoa mkewe nyumbani, ana na mtoto mdogo miezi 3, hamuulizi chochote wala lolote wala hataki kujua. Je, ustadhi ana hukumu gani? Hana hukumu yoyote, hana hukumu yoyote, kwa sababu hili si tatizo la kutatuliwa kwa fatwa kwenye mimbari. Hili ni tatizo la kutatuliwa kwa hukumu inayotoka kwenye mahakama. Na hapa ndipo tunapofeli sisi katika kujua process za kufuata mambo. Mfano, umepokonywa ardhi yako, una title, una kila kitu, utaipata Radio Rahma ama utaipata mahakamani? Ha? Sisi utatoka usiku utanunua credit ya 200, utatukana watu wote kwenye Radio Rahma. Ndio ile wallahi, malanahu shatman wa baqiya aljamalu la, tulimuyaza matango lakini mwisho ngamia alibaki kuambaki. Tulimtukana kisawa sawa, lakini mwisho ngamia alibaki kuwa ni wake, yani hamkuregesha kitu. Hapa ndipo mahala si ufeli jamani. Nenda polisi, nenda kotini, mahala pa kotini nenda kotini, mahala pa delegation pataka mwana kuonekana waziri, nendani mkamuone waziri. Lakini sisi namwambia ustadhi yeo Juma tawachapa kisawa sawa. Napambana kwenye Radio Rahma. Namwambia mwana, ikiwa ni mwanamke amefanyiwa mambo haya, ende akafungue kesi kwa kadhi. Tuko vizuri sana. Hii si fatwa. Maanake nitakwambia huyu mwanamke uteseka jamani. Mimi nitanena mambo aliyofanya mume haifa, haramu sharia, haramu. Imemtatulia tatizo? Haikumtatulia. Tafadhali, mimi si hukumu hapa, mimi si kadhi hapa. Kuna mahakama za nini? Za kadhi. Na nawaomba, ukiwa una ukhti yako, una dadako, una rafiki yako, mkipambana, wanawake mwadhulumiwa mara nyingi kwa sababu hamujitokezi kwenda kutetea haki zenu kwa ndia zinazofaa. Naam, ukitaka advice ya vipi utakwenda kuifaili hii kesi, haya neno hapa kwenye speaker ndo ni kuadvise.